Miongoni mwa makundi ambayo yameweka historia ya muhimu kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava, hawezi kuacha kutaja kundi liitwalo Yamoto Band ambalo lilikuwa naundwa na vijana wanne, Maromboso ambaye baadaye akaja kuitwa Mbosso, Enock Bella, Aslay pamoja na Beka Flavour. Sasa hivi kundi hilo halipo na ni kitu ambacho kiliwaumiza watu wengi sana. Leo kwenye Chill na Sky yangu mimi hapa Frederick Bundala Skywalker kupitia Plus TV. Mgeni wangu ni mmoja kati ya members aliyekuwa member wa kundi hilo la Yamoto Band, anaitwa Enock Bella. Inakuwaje mzee?
Fresh bro.
Afu sikujua kama wewe tozi mwanangu, saa kali nini, cheni.
Kawaida yangu mimi mara nyingi kwanza mimi nilikuwa designer. Yaani ukiona Yamoto Band amevaa basi mimi ndio nilikuwa na design. Yaani mimi ndio nilikuwa na create tunavaa vipi yani.
Kweli? Kwa masuala ya style nini mzee kwako nyumbani kabisa.
Mimi ndo mwenye misingi, mimi ndo misingi
Asi. Unajua Enock, kuna vitu vingi sana ambavyo watu hawajui kuhusu wewe.
Sure.
Yaani historia yako, ulikotokea na nini. Kwa hiyo nadhani leo kupitia Chill na Sky hapa tutamfahamu vizuri sana Enock Bella.
Atajua. Sure. Kweli.
Kwa sababu naamini wakati Fela anazungumza alivyokuwa na waokota okota ninyi, kuna mmoja alisema alimtolea Morogoro si wapi, ndio nani?
Huyo Beka huyo.
Huyo ni Beka eh? Wewe alikutolea wapi?
Mimi nilikuwa nazungumza nimetokea Songea. Yeah.
Ah, alikuwa naye huko huko?
No, but mimi Songea ilikuwa tu harakati, lakini mimi sikuzaliwa Songea kabisa.
Mm. Okay. Okay.
Ni mzaliwa wa Zanzibar kabisa.
Zanzibar? Okay. Na alikuwa naye huko huko Zanzibar? Au Ah, yeah.
Si kwenye harakati. Mara ameingia huku huku mara pwi Songea. Umefuata nini huku? Anatafuta.
Okay. So Zanzibar, umezaliwa Zanzibar wewe?
Mimi nimezaliwa Zanzibar nakumbuka mwaka 2000 ndio nilitoka Zanzibar.
Ukakulia Zanzibar? Mm. Mhm. Okay. Kiswahili kishapotea lakini wewe hey.
Kitambo ni kibiko nilikuwa naitwa kwanza nilikuwa naitwa sana ile naitwa Mboriborini. Zanzibar kuna sehemu inaitwa Mboriborini.
Eh.
Kwa wale wakiniona hivi Zanzibar au Mboriborini Mboriborini hivyo.
Okay.
Lakini mwisho wa siku imepotea ile. Mimi ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kudance.
Eh.
Kushekisheki hivi nilikuwa napenda sana.
Eh.
Yaani ndio kitu cha kwanza ambacho nilichoweza kuvua ule Mboriborini.
Okay, Mboriborini.
Mboriborini.
Watu wa Zanzibar bila shaka mna enjoy sana kusikia hilo jina. Okay. Dansi sana mzee. Ulikuwa unacheza muziki gani?
Mimi kwanza kipindi cha nyuma kidogo babangu mdogo alikuwa na tabia ya kuplay zile nyimbo za Kanda Bongo Man.
Mm.
Alafu anaikamia hapo ananiambia bwana shinda nini hapo?
Masukusi yale.
Sasa vijana wawili. Lakini mimi nilikuwa naua kwa sababu mimi tayari nilikuwa kama kitu changu. Mimi kwa sababu historia yangu babangu mimi alikuwa mpiga ngoma za asili.
Mm. Okay. Zanzibar.
Kipindi huko Zanzibar huko.
Ehe.
Mimi ni Makonde asilia kabisa.
Aha.
Lakini ni wale Makonde ambao kipindi hiko kabisa hizo za wazee wazee huko katika purukushani wakaja kuidumbukia Zanzibar.
Mm.
Kwa hiyo sasa mzee wangu alikuwa huko, naye alikuwa anapiga piga ngoma zile. Kwa hiyo ule mziki ukawa ndani yangu, ndio unaishi ndani yangu siku zote.
Mm.
Kwa hiyo tokea mashindano madogo madogo tu ya 100 100 yale, mimi nilikuwa naua. Kwanza mdogo alikuwa anabaki hoi kwanza, mwanangu vipi tena? Mia zangu kila siku nakomba. Mimi nafanyaje sasa?
Okay.
Kwa hiyo lakini baada ya hapo
Mm.
nilikuwa naenda shule lakini natenga muda wangu yani kujifunza kucheza sana.
Mm. Yeah.
Kwa sababu kwa kipindi kulikuwa kuna vijana fulani hivi walikuwa wanakujaga nyumbani.
Mm.
Kwa bwana tunahitaji bwana tunaye jamaa anapenda sana kushikishiki huyu.
Mm.
Tunataka kidogo na sisi tukampatie madini mengine, mwisho siku hata anaweza hata mmoja kati ya kundi letu.
Eh.
Kwa hapo ilikuwa mwanzo wangu mimi sasa kuanza kuchomoka sasa kwenye kushiki. Sema mbaya sasa nilikuwa nadhulumiwa baada ya kuwa nishakuwa ni mzuri yani kuingia katika makundi haya.
Eh.
Napigwa watu wanaona unajua watu wanaleta tamaa.
Mm.
Kuonekana wengine wamepata 20,000, wewe ukipata 40,000 wanaona kama umepata sana.
Yeah.
Kwa nitezwa habari. Kwa na yuso mchongo nakaa na shekisheki napata 200 200.
Okay. Kabla ya kuingia next, uliingiaje kwenye muziki? Una ndugu yako yule ni pacha yule au ni nani?
Yupi? Mdogo wangu.
Mdogo wako yule mnafanana kweli kweli.
Anaitwa Mobela, mweupe yeye sema, si uko kwa Nyoshe. Yeye anapiga bongo, anaimba bongo music pale kwa Nyoshe.
Ah, yeye pia anaimba eh? Okay.
Mdogo wangu kabisa, baada mimi anafuata yeye.
Mbona hamjawahi fanya wimbo pamoja?
Tutafanya kwa sababu najua kila kitu pia huwa naenda kwa mipango na target.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sasa mimi pia target zangu pia najua kumfanya akawa mwanamuziki mzuri sana bora zaidi. Lakini lazima nimtengenezee njia nzuri. Mikakati mizuri ili akija isiwe ngumu yeye kwenda. Na pia akija isiwe ngumu yeye kurudi nyuma. Yaani isiwe rahisi yeye kurudi nyuma. Ndio kitu ambacho nataka nikifanye.
Okay.
Na tayari nimeshaanza kumwekea misingi na ana ngoma tayari. Kuna ngoma ambazo mimi nimemwandikia na kuna ngoma ambazo mwenyewe ameandika pia.
Okay.
Na imani tu zikitoka watu watasikia. Na kuna ngoma nyingine baadhi na nategemea kufanya naye hivi karibuni pia.
Okay.
Yeah.
So jina lako kabisa ni Enock Bella.
Enock Deogratius Rashid.
Hiyo Bella ilitoka wapi?
Bella kwanza kwa sababu ya vocal.
Aha.
Right? Wenyewe wanasema Bella ni shupavu. Lakini Bella kama Bella ni yule mwani mwenye sauti ya pekee. Ndio nasema mwenye sauti ya pekee. Kwa hiyo na alinikabidhi jamaa mmoja anaitwa Young Fan. Kipindi hiko kabisa yuko Mkubwa na Wanawe. Ananiambia bwana da, kwa sababu ya vocal yako tu. Huwa alikuwa akisikiza ilikuwa naimba pale kwenye mduara, akisikia tunaimba tu akifika stage yangu anakuambia ah, sasa hapa ngoja nikae vizuri. Tulieni. Mimi niimbe kwanza. Kwa napenda sana vocal yangu ile.
Okay.
Yeah, lakini mwisho siku Aslay naye akaja kunikabidhi Dibezi.
Dibezi.
Yeye ndo akasema bwana, wewe kwa sababu ni babezi kaa na hii. Wakati umepewa hiyo Bella, wacha tukupate na Dibezi. Ili mwisho siku kuja kuonesha ni Bella Dibezi inaleta picha nyingine tofauti kabisa.
Okay.
Kwa nikaishi nayo haya.
Ah. Okay. Sasa Fela kakuona wapi?
Mkubwa yeye nakumbuka kuna nyakati tulionana Songea. Tulionana Songea zile kwenye tatua zile za TMK ndiko yeye. Lakini baadaye mimi nilikuja mwenyewe. Wakati huo nasoma nikawa napenda sana kuimba. Baada tu ya mzee wangu mimi kuniambia bwana achana na habari za kushekisheki sana. Na kupoteza wakati, hebu angalia kitu kingine cha kufanya. Najua mwanangu unachokifanya sasa hivi unatengeneza kesho. Kwa hiyo siwezi kukukataza. Isipokuwa tengeneza misingi mizuri ili kesho yako ije kuwa nzuri sana na ije kuwa salama hata kama mimi nitakuwa sipo. Kaona kweli ni jambo la msingi. So mimi nilichokuwa nakifanya nilikuwa natafuta tu washikaji tu wawili watatu ambao kuna mwanangu mmoja kwanza alikuwa anaachana yani mtu wa hip hop. Kwa hiyo nilikuwa nakaa naye sana karibu. Akienda kwenye show zake mimi naongozana naye tu, mradi tu mimi niweze kupata vitu kidogo. Kwa hiyo nikaenda hivyo, lakini baadaye nikaona sawa nafanya hivi, mimi pia nataka sasa niuvae wanamuziki. So nikaenda pale Mkubwa na Wanawe, naenda na uzuri nilikuwa nasoma na Aslay. Kwa hiyo ilikuwa ni Tandika.
Mlikuwa mnasoma wapi? Sekondari.
Tandika sekondari pale.
Mmesoma pamoja? Darasa moja ama mpishana?
Madarasa tofauti, lakini sometime hata kwenye pepa tulikuwa nakaa wote tunasaidiana karatasi.
Lakini mkafahamiana.
Hivyo tufanyaje? Ndio maisha.
Oh, kumbe Aslay mwana kitambo.
Tunasema mwana kitambo. Na baada ya Aslay tuko Mkubwa naye aliyefuata ni mimi. Kwa pale kwa wana kwa pale.
Oh yeah.
Kwa hata kuanza kutafuta wachumba sijui kwa tudogo dogo zile za balehe ni mimi na yeye.
Oh yeah.
Sasa mimi kidogo mimi nilikuwa na hiyo akili yangu kidogo kwa miparuka hivi. Sasa mdomo kaa hapa tufanyike. Tafanyaje? Nikamsupport ndugu yangu. Lakini yeye pia ndo mtu alinitengenezea misingi mizuri sana ili kufika pale Mkubwa na Wanawe. Na yeye mara ya kwanza aliweza kunipokea yeye pale Mkubwa na Wanawe pale.
Uh-huh.
Kwa sababu aliniambia bwana, sasa bro unaimba, kwa sababu nilikuwa nikiwa school nilikuwa naimba kidogo. Nilikuwa napenda na nilikuwa napenda sana kufanyaga hizo kopi za nani za Papi Kocha. Zile nilikuwa napenda sana kina Salima zile. Nilikuwa napenda sana zile kuziimba imba zile.
Okay.
Kwa sasa alikuwa anasikia ya bro unaimba vizuri tu. Itabidi tufanye kitu. Kama mimi natamani sana nasikia kuna kituo Mkubwa na Wanawe Katemeke Mikoroshini, kipindi hiko tu baada ya kuhamia Mikoroshini sasa. Yeah. Kwa hiyo akanielekeza. Kwa mimi sasa nikanatoka ruti zangu za kutoka pale home kwenda. Mara ya kwanza nakumbuka kabla ya kufikia Mkubwa na Wanawe kulikuwa kuna masela. Yaani ukiwa unaenda hivi, yaani kuna sehemu tu jina lake limenitoka kidogo pale. Kuna masela Dayo, si Dayo, kitu kama hiyo Dayo.
Uko huko Temeke.
Temeke au masela bwana walinipokea. Bwana vipi ndugu yetu? Kama mimi napata Mkubwa na Wanawe. Sasa Mkubwa na Wanawe wewe unaimba au una sheki? Kama mimi naimba. Sasa kama unaimba njoo kidogo. Hey. Wakaniingiza uani hivi. Kuna masela kibao wanapiga vitu vyao pale. Wewe vipi tena huyo? Huyo tofauti na sisi, ndio tofauti, lakini wanaimba. Anataka kwenda Mkubwa na Wanawe. Bwana, mwambie kwanza tuimbie kwanza. Ai bwana niliimba pale. Niliimbishwa nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Uzuri kwa naimba kopi tu. Naimba tu naimba. Baadaye akamwambia, sasa wewe sikiliza. Wewe unapajua kwa Mkubwa na Wanawe? Ndio nimekuja hivi. Umehangaika eh? Eh. Wewe tutakupeleka. Wewe endelea kuimba. Ai bana, nilimba hiyo siku. Kwa baadaye sasa kumbe Mkubwa na Wanawe wenyewe na pale sio mbali. Wanaambia tuzunguka hapo ushafika. Sasa bwana ningezunguka wangeniambia tu mpaka nianze kuwaimbia masera.
Imba sana pale.
Imba sana. Kama naona wenyewe hapo na imani huenda atakuwa wanacheka sasa na familia zao. Na maana shaka watu wazima na.
Yeah. Maana kitambo sana
Kitambo sana, lakini nilipokelewa pale. Nakumbuka Suresh ndo alinipokea.
Nani?
Suresh, producer wa kitambo. Na yeye ndo aliniambia bwana wewe bwana sawa unaimba lakini huna hisia.
Hauna hisia.
Hata mimi mgeni sijui maana hisia mimi kwenye muziki.
Mkavu ukiimba.
Mimi naimba tu. Hisia bwana huna bwana nataka urudi. So Aslay akaniambia bwana wewe nenda lakini hangaika lakini rudi. Wana usofie. So mimi wakati nirudi nikajiuliza sana nini maana hisia. Ikabidi siku ya pili yake nirudi tena bwana. Sijui hisia. Kama niambia bwana mimi nimekuja unielekeze hisia ni nini. Kwenye muziki mimi sijui hisia. Akawa ananielekeza pale baada ya kipengele kidogo. Sikuwa nimemuelewa. Kaondoka zangu. Lakini siku ya nne nilirudi tena pale. Hiyo mara ya nne tena nirudi. Wakati narudi pale nikasema leo chochote kitakachotokea leo sawa. Sirudi tena hapa leo nikirudishwa. Kaimba. Wakati naimba alikuwepo Mkubwa, alikuwepo Chambuso pale.
Yeah.
Aslay alikuwepo pale. Na alikuwa kinatoka cha Nature hiyo siku. Kwanza kaniambia kwanza karibu ugali kabla hata kuanza kunikosoa kwa baada ya kuimba. Kaambia bwana mimi niko fresh. Moyo unaenda hivi yani kwamba sielewi inakuwaje napita.
Ushaimba hapo.
Nishaimba.
Hapo jibu hawakupi mpaka mle.
Kwanza gonga kwanza hapa tujue cha kufanya hapa. Kaambia hapana jini jibuni itakuwa nijue. Hapana wewe tuendelee. Kabla niwache mpaka wamalize kula hapa, maliza kula.
Wewe hata njaa huna.
Njaa ninayo lakini sasa kwa ile pressure nilikuwa nayo sina mzuka hata kula pale. Kwa baada hapo kitu nimemaliza, walimaliza kula ndio kaanza sasa kwanza da. Sasa huyu ujue wewe. Usidoki. Uko fresh. Bwana wewe sikiza fresh huyu tutamtengeneza huyu mwacheni hapa hapa.
Huyo nani?
Nikaachwa Mkubwa wewe, niache pale. Sasa mde Mkubwa alikuwa ipingwe.
Yeah.
Kwa rais tena. Kwa mchongo kapita hivyo. Kwa baada ya hapo sasa ndio kuna mafunzo pale kwa sababu kuna wasanii wengine pale.
Wakati huo Beka na Maromboso hawajaja.
Hawajaja bado. Hawajaja. Kawa kidogo naendelea na mitikasi pale. Kwa kuna wasanii wengine pale walikuwepo. Lakini walikuwa na watu wazima. Kawa napata tu mafunzo kutoka kwao ili baadaye nikawa mtamu na mimi. Ingawaje mwanzoni ilikuwa ni ngumu kuingia studio ambapo naonekana kama mtu mmoja bado bana, bado ilikuwa inaniumiza sana hiyo hali.
Yes.
Lakini kwa sababu nilikuwa na nia na ile jambo fresh, ifika wakati ile kutaka kuingia studio na wewe bana bado kuna jumba fulani kwenye kile kituo cha mwanzoni kwa kuna jumba fulani hivi ambalo watu walikuwa wanaishi kitambo shamba uani. So nilikuwa naingia najifungia napiga kwanza kelele zangu nalia kweli kweli. Kwa sasa mimi kwani siaminiki.
Unalia kabisa.
Sina tafuta. Nalia yani kwa kile ninachokisumbukia sikipati. Lakini baadaye imeenda kabidi tu nikaribishwe vizuri kabisa.
Yeah.
Mazoezini pale kwa kuna usajili sasa wa vijana wengine. Sasa pale ndio nilipokuwa na ukubwa wangu sasa nakuwa nakaribia kuja. Kile kumlilia Mungu kila siku ile. Sasa maono akawa anakuja.
Okay.
So kwa kufanya mazoezi kweli naeleweka kile ninachokiimba. Bwana Enock mpaka leo hujarekodi. Bwana mrekodie bwana. Kweli bwana. Nakumbuka ngoma yangu kwanza aliniandikia Mbalamwezi marehemu. Yeye ndio mtu wa kwanza kuniandikia.
Na alikuwa huko?
Naye kumpona naye.
Okay.
Kile kitu kimetoka wasanii wengi sana.
Yeah,
wengi yani. Atokiambiwa unaweza kusema hadi huyu.
Na huyu.
Kwa hiyo ndio mtu wa kwanza kuniandikia ngoma kipindi hiko. Baada ya hapo nikarekodi, tena nimerekodi verse ya kwanza, Mkubwa akasikia akasema huyu sio Enock. Sio Enock vipi sasa? Kwani ukiwezaje kuimba kitu kama hiki? Akamwambia tatizo mnashindwa kumwamini mtu. Aminini kile alicho nacho akifanya vizuri. Tayari alishajifunza. Nikamwambia niingize verse pili, nikafanya verse pili, basi ngoma imeisha. Kumbuka ndio show ya kwanza kaenda kufanya da live miaka sijui miaka mingapi hiyo iliyopita. Nilifanya show moja nzuri sana ambayo ilisababisha ni Mkubwa niamini na kunipenda sana.
Yeah.
Baada hapo nikaanza kueleweka pale.
Oh.
Baada hapo ndo tukaanza kukaribisha tena Beka, kukaribisha Mbosso, maisha mengine akaendelea.
Nakumbuka ngoma ya kwanza ya Mkubwa na Wanawe ninyi ilikuwa inaitwa Ya Moto.
Si ndio?
Ya Moto Band.
Ilikuwa inaitwa Ya Moto, Ya Moto, mlikuwa mnaimba hivyo. Nadhani jina ndio lilitokea hapo au nikumbushe vizuri?
Ya jina lilitokea hapo na jina raia mashabiki wenyewe ndio waweza kutupatia jina ya Moto kwa sababu ile ngoma ilikuwa mapenzi ya kitoto. Unajua ile ila ni ya moto. Ile na upatikanaji kwanza ile ngoma ilikuwa ina shirika alikuwa anajaribu vyombo. Wakati anajaribu vyombo studio alikuwa ndo katoka Kenya hapo, sababu sio raia Tanzania. So wakati anajaribu vyombo alikuwepo Beka na Aslay, alikuwa anamwandikia ngoma, alikuwa anataka kumwandikia ngoma. Kuna msanii pale pale alikuwa anaitwa Beka naye. Alikuwa anaitwa Beka. Kwa hiyo tofauti na Beka Flavour alikuwa kuna Beka mwingine.
Beka mwingine.
Naye alikuwa anamsaidia kuandika ngoma. Lakini baada ya kusikia ile kazi kama ilikuwa tofauti, Beka yenyewe hayupo. Walivyoingiza wao tukasema, sasa kwa nini tusiwaite tena Enock na Mbosso bado wakafanya? Ndio tukaitana na sisi tukaweza kutengeneza kitu pale. Kweli baadaye mimi cha ajabu mimi nilikuwa naimba soft tu. Yeah. Nilikuwa sijui kama naimba bass.
Yeah.
So wakati naingia vocal room, wakati naingiza kipande changu sikuwa naimba kabisa soft. Na ilikuwa nakata kabisa. Mimi ilikuwa inakata. Mimi natoka inakata. Kila ninapojaribu kuimba laini inakata. Nikabidi nifanye, ingaje wanangu wale ilikuwa ni ngumu kunielewa kwa mwanzoni. Nikamwambia bwana hii itoe bwana. Nikaona sema kawaida, akamwambia hapana, acha tufanye hivi. Hii ina maana mimi tutakuwa title yangu. Sijui lakini hem tusubiri basi mkubwa aje. So baadaye mkubwa alipokuja akasema ngoma kali, afu Enock hivi kaa humu. Kaa humu. Usitoke, kaa hapa hapa. Ikabidi wenye kubadilisha vipande, wengine walibadilishiwa. Baada hapo ikachukuliwa ngoma kubwa kaenda nayo kwa wadau ambao mara nyingi huwa wanasikio ambao wana support nao.
Okay.
Kwa hiyo baada hapo akasema ngoma kubwa mpelekeni mjini. Kwa kwenda mjini tu mashabiki wakasema yeah, hapa kuna kitu.
Yeah.
So baadaye tukafanya video
Yeah. Ya Moto hiyo.
kubwa. Yeah, so hapo watu Yamoto Band, kuna vijana mwangu ya moto au da Nux kweli. Hapo ndipo sasa ya moto.
Kuna wakati naamini wasanii wengi sana walikuwa wanaonea wivu wa kimaendeleo.
So wivu tu, chuki
Chuki. Mlikuwa mzee mnapiga show like wiki, I mean siku katika wiki zinapangana.
kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.
Eh?
So watu ukilala hivi, ukilala unalala kweli.
Mlikuwa mnachoka kweli kweli.
Unajua kweli kwa sababu kazi ilikuwa inafanyika kweli. Na unajua Mungu anapokupa tumia.
Yeah.
Ndivyo nilikuwa naishi. Sasa huwezi ukapinga watu kwamba nataka show Jumatatu sehemu ya moto tunahitaji hapa. Sisi tutatoa kiasi chochote.
Yeah.
Inabidi mkafanye. Inabidi mkafanye sababu tayari mlikuwa mnahangaika, mnatafuta, mmeshakipata.
Yeah. Yeah.
Kifanyeni kazi.
Kitumieni sasa.
Yeah.
Na mmezunguka sana duniani.
Yeah, at least nimezunguka mabara manne. Yeah. Mabara manne ya Amerika.
Kula mwewe sana mwanangu.
Asa mwewe sasa mabara hayo utaenda na gari hayo. Tendaje na gari bro? Lazima uende kidogo no ubadilishe kidogo engo.
I see.
Sema bwana kuna changamoto mwanzoni nilikuwa napata. Kusafiri kwenda Marekani. Mara kwanza ndege. Siku hiyo. Kwanza safari ya kwanza mimi kupanda ndege ilikuwa nataka nipande mimi na Aslay kwenda Mwanza. Tulikuwa na show Mwanza Aslay. Sasa mimi nikawe kama dansa. Ana show yake, alikuwa na show yeye na Ben Pol.
Sheki pale nini?
Sasa ilitimia. Wakati niandaa bwana ndege bwana anaondoka saa 12. Ilikuwa inaondoka saa 12, natakiwa saa 11 mwe pale. Kilichofanyika nini? Katega alamu zangu fresh. Na umwani hapo anaambiwa hata kulala yenyewe sijalala vizuri. Lakini nilipitiwa usingizi hiyo alfajiri. Nikaja kuamka sasa saa 12 yenyewe. Sasa utakuta ndege kweli? Hiyo safari nikakosa. Lakini tulifika mpaka airport.
Aslay akaenda.
Tulifika mpaka airport. Bwana ndege ndio ile pale, ndege ndio ile mnaiona hiyo.
Hiyo inaenda hiyo.
Ndio ilikuwa nyinyi ndio mnapanda humo.
Kwa heri.
Dai kabidi tuskuti pale. Mimi kwa mimi nimemtia nuksi ndugu yangu. Mwanangu sasa nafanyaje? Ai Nuki bwana hii safari ya tabu hata usingekuja hii. Sasa kama nimemharibia kama mimi kwa sababu yeye kidogo akashazoea. Mimi sasa mgeni ibidi mimi ndio mtu wa kumwamsha yule. Lakini ilikatwa tena tiketi nyingine pale ya Aslay peke yake ikabidi awai.
Okay.
Ikabidi nirudi maskani. Safari ya kwanza, trip ya pili hivyo nilikuwa naenda Marekani. Kwenda Marekani bwana, kwenye majina pale watu washaingia yani. Wengine wote wameshatajwa yani mpaka Chiba. Shaenda. Hata kipindi kile Chiba alikuwa bado I think. Lakini wote wanangu walikuwa tayari Nini zao zisha, passport zao kila kitu, visa zao zote ziko fresh pale. Kila kitu, tiketi zao zote ziko, wameenda wameshaingia ndani ya ndege.
Yeah. Eh.
So nikawa nimebaki mimi pale. Jina langu pale lilikuwa kidogo gumu kuonekana. Kila wanapo search jina langu, mbona kama tiketi ya huyu jamaa kama haiko sawa ni. Hiyo mara ya pili hiyo. Hem, subiri. Wanangu wote walikuwa wameshapita, mimi pia nikawa nimebaki pale. Da, kama mimi nina so nusi. Nikawa nimeganda pale. Mimi kweli safari tena nakosa hii. Da. Unajua hii mbele ijue.
Eh.
Nimeganda wasema hii mbele, lakini pale kulikuwa kuna watu wengine wamekaa pembeni, unajua unakutana na wengine mashabiki zako hivi.
Eh.
Na wanakuchora tu.
Pole.
Wanakuchora tu. Vipi kijana wewe vipi? Atarudi. Lakini baadaye nikashangaa naitwa pale. Bwana njoo njoo njoo.
Eh.
Na pale bwana, kuna vitu kumbe vilikuwa vimekosekana hapa.
Eh. I see.
Nikasetiwa mimi nikatoka mimi kaenda kuingia. Kwa naingia wanangu kana nicheka sana. Oya, vipi bwana ulikuwa unabaki wewe? Alafu ilikuwa Uingereza, the first time Uingereza.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ibaki hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu alijalia, yani kufanya kazi nzuri hivyo.
Okay.
Baada ya hapo sikupata hata changamoto nyingine.
Okay, umesikiliza jinsi ambavyo safari yake ya pili nayo ikataka kugoma, lakini ndio hivyo mambo yakakaa sawa. Tunapata break fupi. Mgeni wangu leo ni Enock Bella. Tukirejea, yeye kwa upande wake atatueleza ilikuwaje baada ya kundi la Yamoto Band kuvunjika, lakini sababu ilikuwa nini. Kila mmoja kwa wakati wake alishawahi kuzungumza, lakini pia naye ningependa pia nijue ilikuwaje na maisha ya baada ya hapo. Sasa hivi ni msanii ambaye anajitegemea kama wenzie pia. Kwa hiyo hayo tutaongea katika sehemu ya pili. Nitarejea kwenye Shield na Sky.